الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nitumie nafasi hii kuihusia nafsi yangu pamoja nawe katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya mafanikio ya maisha yetu hapa katika ulimwengu na baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Ndugu zangu, anwani ya hutuba yetu ya leo inasema: ya ayuha nnas iyyakum walliwat fa innahu dhanbun adhim. Maana ya maneno haya, enyi watu, jiepusheni na matendo ya ulawiti, kwa sababu hiyo ni dhambi kubwa. Enyi watu, jiepusheni na matendo ya liwat, kwa sababu matendo haya ni dhambi kubwa yenye madhara makubwa kwa mmoja mmoja na kijamii na kitaifa kwa ujumla. Lakini kabla ya kuingia ndani ya khutba mubasharatan, tangulize maneno yafuatayo. Kwanza ni muombe Rais wangu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kuliangalia hili kwa macho mawili, kwa nafasi ulionayo lisemee jambo hili na ulikemee jambo hili, ulikataze jambo hili, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Tunaona na tunajua namna unavyolipigania taifa la Tanzania ili Watanzania wawe na maisha bora.
wawe na maisha mazuri, lakini inawezekana jitihada hizi zikaishia patupu ikiwa kama yataachwa mambo haya yaendelee, kwa sababu walioyafanya haya Allah hakuwasalimisha, Allah hakuwaacha, Allah aliwaangamiza. Lakini pia niliombe Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Tulia Ackson kwa kushirikiana na wabunge wenye kulitakia mema taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutunga sheria kali zitakazoweza kuwa sababu ya kudhibiti jambo hili kuendelea. Tunayasema haya kwa maslahi ya taifa. Ndugu zangu, haya ambayo tunayoyaona leo, maisha tunayoishi nayo leo katika taifa hili na katika mataifa mengine, nikiwa na maana maradhi yalivyotapakaa katika ulimwengu tulionao, maradhi, ukame, njaa, vita, mauaji, mitetemeko ya ardhi, vimbunga, mafuriko na mabalaa mengine ambayo yameenea katika ulimwengu, ni kutokana na maisha mabaya tunayoishi nayo. Ni maisha ambayo asiyoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo sababu ya maisha tulionayo leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ba'da billahi minash shaitani rrajim, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah anasema umedhihiri ufisadi nchi kavu na baharini, bima kasabat aidi nnas, kutokana na yaliyochumwa na mikono ya watu. Liyudhiqahum, ili Allah waonjeshe, baadhi alladhi amilu, baadhi ya makosa walioyafanya, la'allahum yarji'un, ili waweze kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala almufassirun, wafasiri wa Qur'ani wakasema katika kutafsiri neno ufisadi pale aliposema Allah dhahara alfasadu, wanachuoni wa tafsiri wakasema walmuradu bilfasadi huna, makusudio ya ufisadi yaliyotajwa katika aya hii, inqita'u almataru yaqibuhu alqaht, ni ile hali ya kukatika kwa mvua kulikofuatiwa na ukame. Mvua ikawa hainyeshi, halafu kukawa na ukame, hakuna kinachoota katika ardhi. Huu ndio ufisadi uliokusudiwa katika aya hii, kana kwamba Allah anasema hali ya ukame mnayoiona na hali ya kutonyesha mvua kama mnavyoona, bima kasabat aidi nnas, ni kutokana na yale yanayochumwa na mikono ya watu. Hali hii inatokana na maisha ya watu, wanaishi maisha asiyoyaridhia Allah, maisha asiyoyaridhia Allah, maisha asiyoyapenda Allah, maisha yanayomkera Allah. Ndio maana hali hii mko nayo. Wafasiri wengine wakasema Makusudio ya ufisadi hapa, kathru qatl bin Adam, ni kukithiri kwa vifo. Haijalishi watu wanakufa kwa maradhi, wanakufa kwa njaa, wanakufa kwa ajali, wanakufa kwa vita, wanakufa kwa kuuana wao kwa wao kwa sababu mbalimbali. Hali hii ya kukithiri kwa vifo kwa namna yote ile, Allah anasema bima kasabati aidi nnas, maisha haya ama hali hii inatokana na maisha ya watu wanavyoishi maisha asiyoyaridhia Allah, asiyoyapenda Allah. Allah kwa nini anawapa maisha haya? Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili Allah awaonjeshe kidogo adhabu inayotokana na maisha mabaya wanayoishi nayo, matendo mabaya wanayoyafanya, la'allahum yarji'un, ili waweze kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tumesema, tunalisema jambo hili kwa maslahi ya taifa, lakini pia ni vyombo vya habari kuyakemea mambo haya yanayofanyika, kuyasemea mambo haya yanayofanyika leo, kwa sababu ni miongoni mwa sababu zinazopelekea kuwa na maisha hatarishi katika taifa. Tunatumia muda mwingi kuzungumza mpira, kuzungumza music, kuzungumza siasa, huku taifa linaangamia. Tutumie nafasi tulizo nazo kukemea maovu, kukemea machafu ambayo leo yanaitesa jamii, yanalitesa taifa. Lakini pia niiombe jamii kwa ujumla pamoja na wanafamilia kuwa na tahadhari sana na mambo haya. Anapokuja mgeni mwanaume, mgeni wa kiume, tusimchanganye na watoto wetu wa kiume, kwa sababu hali imeshakuwa mbaya. Majambo haya yamekuwa yakilalamikiwa maeneo mengi, na hili jambo lafanyika mpaka mashuleni. Vijana wadogo, vijana wa darasa la 7, vijana wa darasa la 6 wanafanya majambo ya ulawiti, wanaendea na kinyume wanaume, watoto wa kiume kwa wa kiume. Sasa hili si jambo la kukalia kimya, ni jambo la kuzungumzwa ili kuinasua jamii katika hali mbaya, katika matendo mabaya, katika tendo chafu ambalo litakaloweza kuitia taifa au dunia katika dhiki na katika janga kubwa. Ndugu zangu, tumesema maisha haya tunayoishi nayo leo sio ya bahati mbaya, kwa sababu Allah tayari ameshatuambia yana sababu maalum. Haya yanayofanyika leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza katika Qur'ani, walokuwa wakiyafanya na Allah amewafanya nini. Tuchukue kidogo miongoni mwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema ba'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun. Na Lut aliposema kuwaambia watu wake, kaumu yake, atatuna alfahisha, mnafanya machafu, wa antum tubsirun, hali ya kuwa ninyi mnaona na mnajua kwamba haya ni machafu. Hiki tunachokifanya kinamuudhi Allah, kinamkera Allah. Atatuna alfahishata wa antum tubsirun, mnafanya machafu hali ya kuwa ninyi mnaona, hali ya kuwa mnajua mnayoyafanya kwamba ni machafu na yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. A innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa, Ninyi mnawaingilia wanaume kwa matamanio, halafu mnawaacha wanawake. Bal antum qaumun tajhalun, bali ninyi ni watu mnaojitia ujinga, kwamba nyinyi ni wajinga, hamuelewi ubaya na dhambi na natija haya ambayo mnayoyafanya. Kana kwamba Lutu anatuambia na sisi leo haya maneno, kama Lutu alizungumza kwa watu wake, leo yanakaririwa leo kwa hawa ambao wanayafanya matendo haya. Ndugu zangu, matendo haya yameota mizizi. Tendo hili limeota mizizi. Na kwa upande wa wanawake almaarufu inaitwa kwa mparange. Kama mtu anaishi kwa mparange, akisema ninakwenda kwa mparange, watu wanacheka. Tayari limeshachukua picha nyingine, sura nyingine, kwamba kwa mparange ni kinyume na maumbile, kumwendea mwanamke kinyume na maumbile. Na ni jambo ambalo ndio stori ya mjini, wanasema vijana. Kwenye simu hizi zinarushwa klipu mbalimbali, wanawake wanajinadi kwamba wao wanaendewa kinyume na maumbile, na kule ndiko kuna ladha kuliko maeneo mengine yote waliopewa na Allah. Haya sio mambo ya kukalia kimya, ni mambo hatari. Lut alayhi salam anasema kuwaambia watu wake, na mpaka leo kauli ya Lut inaendelea kufanya kazi, na ndio maana Allah ameiweka katika Qur'ani, atatuna alfahishata wa antum tubsirun a innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun tajhalun. Ninyi ni watu mnajitia ujinga, kana kwamba hamuelewi dhambi mnayoifanya au matokeo ya dhambi mnayoifanya. Allah subhanahu wa ta'ala akakote maneno ya Nabii Lut katika sura nyingine. Lut anasema atatuna dhukrana min alalamin watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. Lut anawaambia watu wake, atatuna dhukrana min alalamin, mnawaingilia wanaume katika walimwengu. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, na mnayaacha alokuumbieni Allah subhanahu wa ta'ala, mola wenu mlezi, min azwajikum, kwa wake zenu. Bal antum qaumun adun, ninyi ni watu mliotupa mipaka, ninyi ni watu mnafanya jambo baya sana. Nabii Lut alayhi salam akaendelea kusema katika maneno mengine, maanake kisa hiki kimenukuliwa maeneo tofauti tofauti kutokana na umuhimu wake wa kuelezwa jamii. Allah asema walutan idh qala liqaumihi innakum latatuna alfahisha innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakika ninyi mnafanya machafu, machafu ambayo hayajawahi kufanywa na kaumu yoyote katika wale waliokutangulieni nyinyi katika viumbe wa Allah au katika walimwengu. Ninyi ndio kwanza wa kwanza mnaofanya jambo la kuwaingilia wanaume wenzenu. Allah anatupa habari, walisemaje baada ya Nabii Lut kuambia maneno haya? Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala Lut min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Halikuwa jawabu lingine lolote lililotoka kwa watu wa Nabii Lut alayhi salam isipokuwa walimwambia, walisema watoweni watu wa Lut katika mji wenu, katika kijiji chenu, innahum qaumun yatatahharun, innahum unasun yatatahharun, kwa sababu wao ni watu wanajitia usafi kwamba wao wameshataharika, wao ni wasafi, hawayataki ambayo tunayafanya sisi, kwa hiyo waondoeni. Katika aya nyingine walisema Fama kana jawaba qaumihi, halikuwa jawabu la watu wake Lut illa an qalu tina bi'adhabi llahi in kunta min as-sadiqin. We Lut, kama we mkweli, basi mwambie Allah tuletee adhabu. Ili jambo sasa tuwezi kuacha hivi hivi kimaneno maneno tu. Wanamwambia Lut alete adhabu, amwombe Allah, amwambie Allah alete adhabu. Lut alayhi salam anawanasihi, anawaongoza, yudhakiruhum, anawakumbusha ili waweze kuishi maisha anayoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wanasema tina biadhabillah. Lut, usiongee sana, unapoteza muda, hili jambo si hatuwezi kuacha, mwambie Mungu wako alete adhabu. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma jaa amruna, zama ilipokuja adhabu yetu, ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimina biba'id. Allah anasema falamma jaa amruna, ilipokuja adhabu yetu kwa watu wa Lut, ja'alna 'aliyaha safilaha, tuliifanya ardhi ile juu kuwa chini na chini kuwa juu. Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika wakaja kunyanyua, baada ya kumwambia Lut aondoke katika mji ule. Mwenyezi Mungu akawatuma malaika, malaika nendeni mkamwambie Lut aondoke na watu waliomwamini. Halafu ardhi ile ikanyanyuliwa nzima nzima bila ya wao kujua, huku wakiendelea na machafu yao. Yasemekana walikuwa wanakaa duara, wanasimama duara, huyu kamwingilia huyu, huyu kamwingilia huyu, huyu kamwingilia huyu, kamwingilia huyu, alafu wanaume watupu, kila mmoja asikose kutoka kwa mwenzake. Malaika wakainyanyua ardhi ile ya Sadum, akainyanyua ardhi ile, wale watu hawajui kinachoendelea. Ibn Kathiri rahimahullah anasema mpaka zikaanza kusikika sauti za viumbe waishio mbinguni, maanake ardhi ilipandishwa mpaka juu mno, wao hawajitambui kinachoendelea. Halafu ardhi ile ikageuzwa, ikageuzwa chini kukawa juu, manake wale watu wakaanza kudondoka mfano wa mtu alorusha jiwe juu halafu linarudi chini. Kwa hiyo watu wale bila kwa kujijua wakajikuta tayari ardhi walokuwepo tayari imeshapinduliwa. Wao walikuwa juu wakageuka kuwa chini, kilichokuwa chini kikawa juu. Kwa hiyo wakadondoka wakafikia kwenye shimo ama kipande kwenye shimo ambalo toka ardhi ile. Walivyofika manake wakafika wanatumbukia, alofikia kichwa, alofikia mgongo, alofikia kiuno, alofikia kiungo chochote kile, maana yake hakusalimika. Alafu kile kipande cha ardhi kikaja kufunika juu. Jambo la liwat. Allah hakuishia hapo, akaona majitu haya, adhabu hii bado haijawatosha. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijil, tukateremsha mvua ya changarawe, mawe ambayo yana udongo mgumu uliotoka katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu akateremsha musawwamatan inda rabbik muallama, yale mawe yametiwa alama ili wajue kwamba haya si mawe ya kawaida, hii ni adhabu kutoka kwa Allah kutokana na majambo ambayo yanayofanya. Ibn Kathir anasema mawe yalikuwa yameandikwa jina la mtu ambaye kama mtu hayupo pale basi anatafutwa, lile popote alipo linampiga, anakufa hapo hapo kutokana na dhambi hii. Na Allah hakuishia hapo, kwa hasira aliyokuwa nayo akasema wama hiya min adh-dhalimina bibaid, hii haiko mbali na wale wote watakaojidhulumu nafsi zao, watakaoyafanya haya ambayo Pelekea hawa mimi niwaangamize, basi adhabu itawafika na wao pia. Ndugu zangu, sio lazima na sisi ije adhabu ya mawe, adhabu ya kunyanyuliwa ardhi hii. Itakuja adhabu nyingine, lazima tupigike, hakuna namna. Sasa tusisubiri majanga yaendelee kutufika, adhabu za Allah ziendelee kutufika, halafu tukawaambia viongozi wa dini, ombeni dua kwa Allah atuondolee mabalaa tulionayo. Hata kama watakwenda kuomba, lakini Allah kashasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadili yaliyo kwa watu mpaka watu wao wenyewe wabadilike. Adhabu hazitaondoka mpaka tubadilike. Bakora kutoka kwa Allah hazitaondoka mpaka tubadilike. Mkongoto kutoka kwa Allah hautaondoka mpaka tubadilike. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadili yaliyo kwa watu mpaka watu wenyewe wabadilishe yaliyo katika nafsi zao, yabadilike yaliyo katika maisha, wabadilishe maisha, wabadilike tabia, wabadilike mwenendo, wabadilike maisha yao ya kila siku, waishi maisha yanayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, maisha ambayo yanayaridhia Allah, maisha ambayo yaliyotokana na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa waja wema waliotangulia. Hii ndio itakuwa salama. Lakini leo bado tunajifariji kwamba hali tulionayo ni hali ya tabia, sio mabadiliko ya nchi. Tuendelee kujifariji hivyo hivyo, likitoka hili itaingia lingine, mpaka Allah atatufikisha mahala ambapo tunapotaka sikufika. Allah adhabu alizonazo ni nyingi, na ndio maana tumesema, tumeanza kumuomba rais, hili jambo si dogo, hili jambo ni kubwa na linafanyika kwa wingi. Ndio stori ya mjini leo. Ukisema kwa Mparange kwa haraka haraka watu wanajua kwamba huyu bana anamaanisha nini. Kwenye simu ukiangalia klipu nyingi ni hizo zenye kuwashawishi watu, kwenye kuwashajihisha watu wawaendee wake zao ama wanawake kinyume na maumbile. Mashuleni matukio ya ulawiti yamekuwa mengi, hata katika jamii ambazo tunazoishi nazo. Hasa kama ili jambo litakaliwa kimya, lazima tujue kuna kitu kitakachokuja mbele ya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ninaamini lolote atakalotuletea Allah hakuna atakayeweza kustahamili. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man wajadtumuhu ya'malu 'amala qaumi Lutin faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mtakayemkuta, man wajadtumuhu, mtakayemkuta ya'malu amala qaumi Lutin, akifanya tendo au matendo ya watu wa Nabii Lut, faqtulu alfa'ila, muweni anayelifanya jambo hilo, walmafuula bihi, na mwenye kufanyiwa. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume anasema haya? Kwa sababu madhara ni makubwa. Ushenzi huu unaweza kuwa unafanywa na watu wawili, lakini inakuja kugharimu taifa. Kwa nini watu waangamie kwa sababu ya watu wawili, watu watatu, hali ya kuwa kuna uwezekano wa kuzuiliwa watu hawa? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man wajadtumuhu, mtakayemkuta, ya'malu amala qaumi Lutin, Anayefanya matendo ya watu wa Nabii Lut, faqtulu lfaila walmaf'ula bihi, uweni mfanyaji na anayefanyiwa, anayelawiti na anayelawitiwa, wote uweni. Manake hawana sababu ya kuishi juu ya mgongo wa ardhi hii, kwa sababu kuishi kwao juu ya mgongo wa ardhi hii ni mateso na adhabu kwa watu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapo, akasema idha rakiba dhakaru dhakara, mwanaume anapomuingilia mwanaume mwenzake, ihtazza arshu rrahman khawfan min adhabi llahi taala, inatikisika arshi ya Allah kwa ajili ya kuogopa hasira za Allah. Watakadu samawatu an taqaa ala al-ard, na inakurubia mbingu saba kudondoka ardhini. Khaufan min ghadabillah, kwa kuhofia adhabu ya Allah, kwa kuhofia hasira za Allah. Ni tendo baya la namna gani? Ni matendo mawili. Mtume Allah alisema kwa wale ambao wanaodai kwamba Allah wanadai kwamba Isa ibn Maryam ni Mungu, au wale ambao wanaosema Allah ana mtoto. Allah amesema kule, takadu samawati yatafattarna min fawqihinna wa tanshaqu al-ardu shaqqa an da'u lirrahmani walada. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha rakiba dhakaru dhakara, mwanaume anapomuingilia mwanaume mwenzake, ihtazza arshu rrahman, inatikisika arshi ya Allah, khaufa min ghadabillahi taala, kwa kuogopa hasira za Allah, kwa kuogopa adhabu ya Allah. Watakadu samawatu an taqaa ala al-ardi, na inakurubia mbingu saba kuanguka kwa sababu ya tendo hili la liwat. Kwa nini watu hawa waachiwe? Kwa nini watu hawa wasionywe? Kwa nini watu hawa wasikatazwe? Maanake jambo hili la ushoga sio jambo la siri leo, jambo la tangazwa, wakati mwingine mpaka lapigiwa debe lionekane kwamba ni jambo la kawaida. Hili si jambo la kawaida, ni jambo baya sana, lina madhara makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yanzuru ila rajulin ata dhakaran au imra'atan fi duburiha, Allah siku ya Kiyama hatomwangalia mtu aliyemwingilia mwanaume mwenzie au kamwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Kuna wanaume wanawalazimisha wake zao waridhie kuingiliwa kinyume na maumbile, au kuna wanawake wanaowaomba waume zao kulifanya jambo hili kinyume na maumbile. Maneno ya Mtume, wewe swali ujuavyo, funga Ramadhani ujuavyo, vuta uradi sana, lakini maadamu unamwendea mkeo kinyume na maumbile, Allah hatokutazama siku ya Kiyama. Maana yake utaishia kupata mkong'oto tu. Allah atakupa kichapo, Allah atakuadhibu kwa tendo baya unalolifanya. Kuna wanaume wachafu, badala ya kuwaendea sehemu ambayo waliohalalishiwa na Allah, wanawaendea wake zao kinyume na maumbile. Wakati mwingine mpaka kesi zimeshafika kwa mashehe, kwa maimamu, kwamba wanaume wanawataka wake zao kuwaendea kinyume na maumbile. Wakati mwingine ukimwangalia mwanaume wala huwezi kuamini, ndio huyu anayemtaka mkeo amwendee kinyume na maumbile, huwezi kuamini.
Utakuta ni Muislamu, anaswali, anafunga, lakini ni mchafu. Anamlazimisha mkeo akubali kuendewa kinyume na maumbile. Mtume anasema inna Allaha la yanzuru ila rajulin ata dhakaran au imra'atan fi duburiha, Allah hatomwangalia, Allah hatomsamehe, Allah hatomuhurumia yeyote atakayemwingilia mwanaume, mwanaume atakayemwingilia mwanaume, au mwanaume kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, Allah hatokuwa na msamaha na mtu huyu. Hadithi ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mal'un, amelaaniwa, man ata imra'atan fi duburiha, mwenye kumwendea mke wake kinyume na maumbile. Katika riwaya nyingine, man ata haidan au imra'atan fi duburiha, amelaaniwa mwanaume mwenye kufanya kumwendea au mwenye kufanya tendo la ndoa na mke wake, mke akiwa katika ibada yake ya kila mwezi, au atakayemwendea mke wake kinyume na maumbile. Wanaume, na kuombeni muwe na adabu na Allah, muwe na aibu, muwe na haya. Hebu jitengenezeni mazingira mazuri mbele ya Allah. Hamuelewi ni lini mtaondoka katika ulimwengu huu. Ninyi mnatembea katika ardhi, lakini ardhi haina huruma na wewe. Usione kwamba unatembea juu ya mgongo wa ardhi kwamba ardhi inafurahia. La, katika maneno, kuna maneno yanasemwa, ardhi inasema ya ibn Adam tamshi ala dhahri, wewe unatembea juu ya mgongo wangu, wa masiruka fi batani, mwisho wako ni ndani ya tumbo langu, ndio mwisho wa story. Ujanja wako wote, utundu wako wote, ujeuri wako wote ndani ya tumbo langu. Watakulu shahawat ala dhahri, unakula matamanio, unakula unachokitaka juu ya mgongo wangu. Thumma taakulu kadudu fi batni, kisha utaliwa na wadudu, utakuwa pilau ya funza tu, wewe si lolote wala si chochote. Yaum min alayam, utabakia mifupa tu. Hubaki kwa sababu we mzuri, haupo duniani kwa sababu we maarufu, haupo duniani kwa sababu we una minguvu. Hapana, bado unawindwa. Muda ukifika haupo, hakuna daktari, hakuna specialist, utaondoka tu. Tufanye al-istidad liyawmi rahil, tufanye maandalizi. Hapa tunapita, aliyekemea Allah tuyaache. Ali ibn Abi Talib, Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى الحق وإلى صراطك المستقيم ولا تجعلنا مع القوم الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.